Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, siku kadhaa zilizopita kama siku tatu hivi au nne, nilikuletea update ambayo ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Hii bwana ilikuwa inamhusu ALIKIBA. Ni moja kati ya update ambazo kiukweli obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni issue ambayo ilitrendi sana. Sasa tukadhania kwamba ile issue imeisha, lakini imekuja kuibuka tena hivi karibuni, na ilivyokuja kuibuka bwana, imeibuka na mambo mengine mazito kweli kweli, mixa matusi na mavideo kibao yamevuja huko mitandaoni. Mwijaku akaingilia hii issue, mke wa ALIKIBA Bi Amina na yeye pia ameizungumzia na matusi yameruka kati ya Mwijaku na mke wa Bi Amina, na leo kuna mengine mapya mengi yameibuka kuhusiana na hili sakata. Sasa ngoja nikuelezee the way ambavyo lilipoanzia na mpaka hapa lilipofikia, kwamba uweze kupata picha, ujue kabisa kwamba what's going on au nini hasa kimetokea mpaka kupelekea matusi kuanza kurushwa huko mitandaoni kati ya Mwijaku na mke au aliyekuwa mke wa Bi Amina. Bwana, kuna bidada wa ALIKIBA ambaye anafahamika kwa jina la Bi Amina. Bwana, yote hii imeanzia from nowhere, ni kwamba kuna bidada ambaye alikuwa anadai kwamba alikuwa na mahusiano na ALIKIBA kwa muda mrefu. Sasa huyu bidada bwana, kuna vitu ambavyo amefanyiwa na ALIKIBA yeye hajaridhika navyo, au vimemuumiza, vimemkera, vimemuumiza kwa namna moja au nyingine emotionally, yani kwa upande wa hisia zake zimeumizwa na ALIKIBA, kutokana na kwamba huyu dada inasemekana kwamba alikuwa na ukaribu na ALIKIBA na alikuwa anatarajia kwamba ALIKIBA atampatia nafasi ya kumintroduce katika mziki wa Bongo Flava. Yani alikuwa anahitaji support kutoka kwa ALIKIBA kwa sababu huyu dada naye pia alikuwa yuko very interested na mambo ya mziki. Kwa hiyo moja kwa moja akawa na ukaribu na ALIKIBA kwa ajili ya kutegemea support kutoka kwa Kiba na vitu vingine kama hivyo, yani watafanya collab na nini, atamtambulisha kwa watu, umeelewa? Yani itakuwa hivyo. Lakini sasa hii issue bwana ilipokwenda ni kwamba ikaonekana tu kwamba ALIKIBA akawa na mahusiano ya kimapenzi na huyu bidada, and then baada ya hapo wakagombana na akamsema vibaya sana huyu dada, kitu ambacho kimemuumiza na ikawa ni bonge moja la story. Sasa huyu dada hii yote alienda kufunguka katika kipindi cha Lavidavi ambacho kinaruka Wasafi na kinaongozwa na Diva. So Diva bwana alimuhoji huyu dada na huyu dada akaelezea vitu vingi sana, na hiyo yote ni kutokana na page yake mwenyewe ya Instagram. Huko aliposti baadhi ya vitu ambavyo vinavyomuonyesha kwamba moyo wake ulikuwa unamuuma, alikuwa anazungumza vitu vingi sana kwa siri, lakini alipoenda pale club pale Wasafi akaenda kutoboa siri zote kwamba kumbe alikuwa ana mahusiano na ALIKIBA na amefanyiwa vitu vingine vyeusi na ALIKIBA. Sasa yote hayo bwana, baada ya kufanya hiyo interview ni kwamba watu wengi sana wakadhania kwamba huyu dada anatafuta kiki. So unajua tena akaenda katika interview amemzungumzia vibaya ALIKIBA na nini, watu wakajua kwamba huyu dada anatafuta kiki kupitia ALIKIBA, ambapo huyu dada akaamua sasa kuvujisha vielelezo vingi tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story amevujisha video nyingi zinazomuonyesha yeye akiwa yuko na ALIKIBA, na sio video tu, amemvujisha mpaka picha akiwa amelala na ALIKIBA, amevujisha message conversation akiwa ambazo alikuwa wanachati na ALIKIBA na vitu vingine kibao. Umeona bwana, na hii issue bwana imesambaa huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba mrembo wa ALIKIBA ameweka ushahidi wa picha za kitandani akiwa na ALIKIBA, na kweli kabisa ameweka hapa more proof, ameonyesha hapo kwamba alikuwa yuko kitandani na ALIKIBA, lakini pia vile vile akaposti picha bwana, ambapo picha hizi zilikuwa zinamuonyesha akiwa amelala na ALIKIBA. Umeona? Alafu akaandika pale kwamba since I'm so desperate for fame, right? Ameamua aposti hivyo baada ya kuona watu wanasema kwamba huyu dada anatafuta umaarufu kwa kumchafua ALIKIBA. Umeona bwana, akaposti mpaka screenshot za message kwamba ALIKIBA alimweka huyu dada mpaka kwenye wallpaper. Umeona bwana, na vitu vingine kama hivyo. So issue bwana hapa zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu dada amevujisha vitu vingi sana vya siri na vingine tunaweza kusema kwamba ni kama vile vya aibu. Umeona? Huyu dada bwana amevujisha mambo mengi sana. Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kwamba baada ya huyu dada kuvujisha hayo yote kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story, akaandika kwamba nataka ni clarify a few things, naona watu wengi sana wananishambulia na bila kupata the real point, bila kupata point. Issue sio kushindwana, issue ni yeye ALIKIBA, yani ALIKIBA amemtendea mabaya, yani amemnyanyasa. Ameendelea akasema kwamba mimi ndio aliyeniacha mara mbili na sijapeleka.
Na sijaenda pale eti kwa tamaa ya kutaka vya bure. Yeye ndiye aliyekuja kunitongoza kwa muda mrefu sana. Mambo za mahusiano ni vitu vya kawaida sana, lakini unyanyasaji sio vitu vya kawaida, na ndio maana nikaamua kuzungumza wazi kwamba ameninyanyasa. Maana yake ni mtu kakuona kama vile huna chochote na anaweza akasema chochote na akafanya chochote na kama vile yeye ni Mungu. Hii ndiyo ambayo wanawake wengi sana tunatakiwa tusimame nayo. Na tukubaliane kuachana, usikubali, tukubaliane kuachana lakini usikubali kunyanyaswa. Hicho ndo kitu ambacho huyu dada ameandika. Kuna maneno mengine ameandika kwa Kiingereza, nimejaribu kuyatafsiri moja kwa moja. Okay, akuishia hapo, akaendelea tena hapa. Kuna page nyingine hapa upande wa pili, ameposti screenshot nyingine pia ya huyu dada ameweka maneno mengine tena katika Insta story yake. Amesema kwamba mtu ambaye ni kioo cha jamii anategemewa kuwashika mkono wenzake, anatakiwa kuchukua nafasi yake seriously na sio kutaka na sio kuwatumia wanawake. Nina miaka 20 katika huu mziki na nimekutana na mtu mmoja tu ambaye anazungumzaga ukweli, lakini hii imetokea kwa watu wengi sana. Akaendelea kwamba by the way, nilivyorudi mwezi Oktoba nimekutana na media pamoja na blog nyingi sana, walikuwa wanasema kwamba ameachana na mke wake, na yeye mwenyewe aliniambia kwamba yeye ameachana na mke wake, lakini ukweli ni kwamba hapana, hawakuwa wameachana na mke wake, bali tu walikuwa wametengana tokea mwezi Aprili. Na kutokana na hivyo vitu ikabidi ndipo mimi nikachoka na kuachana naye jumla. So hivyo ndivyo huyu dada akaandika. Lakini hakuishia hapa, akaandika tena kwamba akaandika kwamba nimeachana na hii kesi, imeisha, na nimesema kile ambacho nimekisema, mtajua wenyewe mtafanya nini. Na pia vile vile maswali yote kuanzia sasa hivi mtamuuliza mwanasheria wangu au watu wangu wa karibu. Mimi kama binadamu na nimepambana kwa ajili ya wanawake wengine katika jamii, na watakieni siku njema. Hivyo ndo huyu dada alivyoandika hapa kwa Kiingereza, lakini umeona nimetafsiri moja kwa moja kwa Kiswahili, ngoja nikusomee pia kwa Kiingereza, labda unaweza kaelewa vizuri zaidi. Amesema kwamba I rest my case, I'm over this and I said what I said, deal with it. Any and all questions from now should be about my artistry. Yani maswali yote kuanzia sasa hivi yawe yanahusiana na usanii wangu, me as a person and my fight for women and the betterment of our community. Have a blessed day. Huyu dada ameandika hivyo, lakini hakuishia hapo, akaweka tena posti nyingine, alikuwa ana chat na ALIKIBA. ALIKIBA hapa alikuwa amemtext huyu dada, huyu dada akaja akaposti tena katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana, na hata ukicheki hapo nadhani utakuwa unaona the way ambavyo walivyokuwa wakichat. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hili sakata bwana alikuishia hapa. Sasa kuna the way ambavyo ALIKIBA alifanya interview tena katika media ya Clouds, alafu mkewe akaja akazungumza jambo. Baada ya mkewe kuzungumza hilo jambo bwana, ni kwamba Mwijaku akaingilia kati, alafu matusi akaanza kurushwa kati yao. Takuletea update hiyo katika video inayofuata, lakini kwa hiki kitu ambacho huyu dada amekifanya kuvujisha picha zote hizi na yote haya aliyozungumza huko mitandaoni, hebu weka maoni yako katika comment section. Tukutane katika video inayofuata. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.